Anaitwa Alfredo Bowman au maarufu kwa jina la Dr. Sebi. Alizaliwa Novemba 26 mwaka 1933 mjini Ilanga, Honduras na kufariki Agasti 6, 2016 ndani ya jiji la La Ceiba, Honduras akiwa na umri wa miaka 82. Dr. Sebi alikuwa mtaalamu wa tiba asilia. Alikuwa anaweza kutibu kirahisi hata magonjwa sugu kama ukimwi, kisukari na saratani, kitendo kilichowaumiza mno wazungu, na ukizingatia kwa ngozi yake ilikuwa nyeusi, hapo ilichochea chuki zaidi dhidi yake. Licha ya kwamba alikuwa akiitwa Dr. Sebi, lakini hakuna shule au chuo chochote alichosomea kazi hiyo zaidi ya kujifunza mwenyewe. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe, alisema kuwa uwezo huo alikuwa amerithi kutoka kwa bibi yake walihamia kutoka Haiti. Alianza kumfundisha tiba za mitishamba tangu akiwa mdogo, kabla baadaye kwenda kujifunza zaidi mwenyewe Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini na hata Afrika pia. Katika utambulisho wake, mara nyingi Dr. Sebi alikuwa anakanusha kuwa yeye si Mhonduras mwenye asili ya Kiafrika, bali ni Mwafrika aliyeishi Honduras. Licha ya kwamba alikuwa na vituo vya tiba hizo nchini kwake Honduras, lakini pia alikuwa anafanya kazi zake hizo mjini New York na Los Angeles, Marekani, alikohamia mwishoni mwa miaka 1970. Alianzisha vituo vyake baada ya kukataliwa sana kufanya kazi katika hospitali mbalimbali. Imeandikwa kuwa chanzo cha kifo chake ni pneumonia, lakini ukweli ulio chini ya kapeti ni kwamba fitna za wazungu kumfelisha katika tiba hizo ndizo zilizomuua, kwani kabla ya hapo aliwahi pia kupewa zaidi ya kesi 2000 mahakamani na zote alizishinda. Mwaka 1987 Dr. Sebi alilipia matangazo katika majarida ya Amsterdam News, The Village Voice na The New York yalikuwa ina kichwa ukimwi umetibika. Serikali ya New York ilimtaka kuondoa matangazo hayo mara moja na ikaendelea kumshitaki kuwa kutibu watu bila vibali. Watu 77 waliotoa shuhuda zao mahakamani kuwa walikuwa wamepona magonjwa yao kama ukimwi na mengine baada ya kupata tiba kwa Dr. Sebi kwa gharama ya kati ya dola 80 hadi dola 500 kulingana na tatizo lako. Wazungu walikuwa wanamchukia sana kutokana na uwezo wake huu. Dr. Sebi amewahi kumtibu mwanamuziki nguli hayati Michael Jackson mwaka 2004 licha ya baadaye kugombana kutokana na masuala ya malipo. Sebi alimshitaki nyota huyo wa pop kuwa hakumlipa dola 380,000, kesi ambayo ilikuja kufutwa mwaka 2015. Baada ya kuruka viunzi vingi, Mei 2016 alikamatwa nchini kwake Honduras kwa tuhuma za utakatishaji wa fedha baada ya kukutwa na dola 370,000 kwenye ndege. Alipelekwa polisi ambako ndiko umauti ulikomfika wakati anakimbizwa hospitali. Inaelezwa kuwa mkewe Patsy Bowman ndiye aliyehusika na uuzaji wa dawa baada ya mumewe Dr. Sebi kufariki akiacha watoto 17. Mwaka 2019 mwanamuziki Nipsey Hussle wa US alikuwa anapanga kutoa makala ya maisha ya Dr. Sebi, lakini aliishia kuuawa kwa kupigwa risasi mara 10 akiwa katika parking ya magari nje ya duka lake la nguo mjini Los Angeles. Akiwa katika kipindi kimoja cha radio cha The Breakfast Club mwaka 2018, Nipsey alisema, "Ninafanya kazi ya kujua juu ya kesi hiyo ya kuanzia mwaka 1985 wakati Dr. Sebi alienda mahakamani New York kwa sababu aliweka tangazo katika gazeti kwamba ameponya ukimwi. Alishinda kesi hiyo, lakini hakuna mtu aliyezungumzia kuhusu hilo. Nadhani hadithi hii ni muhimu, ni hadithi nzuri kama ikiwa mtu anasema nimeponya ukimwi na kisha anaweza kukuonyesha mfano kuwa yeye kwenda mahakamani na kuithibitishia mahakama kuwa kweli ameponya ukimwi, nitavutiwa naye. Kwa nini wanaua madaktari wote? Unaichafua tasnia ya matibabu, unapunguza sifa zake, wao wanaangalia mabilioni tu, wanacheza na pesa za dawa.